Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya taarifa za eneo jiri. Serikali imetangaza hatua kadhaa za kuongeza bei ya chai na kuongeza faida kwa wakulima. Badala ya kutegemea mnada wa kitamaduni huko Mombasa, serikali sasa itaanzisha misheni ya biashara ya chai ya Kenya ambayo itauza chai kwa soko zilizopo na pia zile zingine mpya za kigeni. Katibu katika Wizara ya Kilimo Dr. Paul Rono alisema mnada wa chai wa Mombasa umekuwa ukiuza chai kwa bei ya chini na kusababisha mapato duni kwa wakulima ambao wengi wao wanasalia kuwa maskini. Akihutubia mkutano wa kilele wa kila mwaka wa bodi ya chai ya Kenya TBK na sherehe za miaka 100 katika hoteli ya Sarova, Rono alisema serikali itatekeleza mpango wa kuongeza thamani kwa wakulima wadogo.
Kenyan tea has earned a global reputation for its exceptional quality, enhancing our nation's standing in international market. This reputation is built on the unwavering commitment of our farmers to produce the finest tea.
Even as we move towards the next 100 years, let us revisit some of these trainings so that we can build in the knowledge for our youth, improve the quality, improve the earning, and therefore improve ability to pay and attract the younger generation.
We are doing a reflection to see how best can we position this crop for another better 100 years. And our approach and the theme for our 3-day summit is making farmer the king. We believe that we are here to celebrate 100 years because our farmers, among all other stakeholders, stood firm to ensure that this crop remain that crop to provide livelihood to Kenyans, at the same time also to be one of our cash crop.